Bismillah rahman rahim, alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Anapokea Imam Ahmad katika musnad yake na vile vile Imam Tabari katika Tahdhibul Athar kuwa Muhammad ibn al-Munkadir, mmoja katika tabiina katika wema waliotangulia, aliingia kwa Sayyidina Jabir ibn Abdullah, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa anakaribia kufariki. Sayyidina Jabir ibn Abdullah akamwambia, nifikishie salamu zangu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Haya masala ya kumfikishia mtu salamu zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni jambo ambalo kwamba wema waliotangulia walilifanya na waliokuja baada yao walilipokea kutoka kwao, kama alivyotaja Imam Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Muthirul Azm Sakin ila Ashrafil Amakin, na vile vile al-Imam Murtada Az-Zabidi katika Ithaf as-Sada al-Muttaqin Sharh Ihya Ulumuddin anasema khalaf walipokea haya kutoka kwa salaf. Lakini vile vile ukirudi katika Shu'ab al-Iman ya Imam al-Baihaqi anasema alipoingia Yazid ibn Abi Sa'id kwa Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu kumwaga na kwenda Madina, Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz akamwambia, na haja kwako, nifikishie salamu zangu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Na kisa kama hichi amekitaja vile vile Al-Qadhi Iyadh katika Shifa Usiqam. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba wamelifanya wema waliotangulia na wamelinukuu maimamu mbalimbali. Ukirudi katika kitabu Al-Manamat cha Al-Imam Ibn Abi Dunya amewataja masahaba na tabi'in ambao kwamba wametuma salamu zao kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Abu Zahia na vile vile Abdullah ibn Abi Bilal Al-Khuzai radhiyallahu anhum wa ardahum na wengine wengi. Lakini vile vile wakataja fukaha kuwa katika namna ya kumpelekea mtu salamu yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama al-Imam an-Nawawi katika kitabu al-Idah na vile vile katika kitabu chake Majmu' na katika kitabu chake Al-Adhkar anasema mtu akitumwa kufikisha salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema salamu alayka Rasulullah min fulan, salamu zako Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa fulani, ataje jina la yule ambaye kwamba amemtuma. Bali baadhi ya fukaha wakasema yoyote yule ambaye kwamba atapewa salamu na akakubali kuzipokea kufikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni amana, lazima azifikishe. Ametaja hilo al-Imam Ar-Ruhaibani katika fuqaha wa madhhabi ya Imam Ahmad katika kitabu chake Matalibu Linnuha, lakini vile vile ametaja kitabu jambo kama hilo al-Imam Az-Zarqani katika sharh ya Al-Mawahib Al-Ladunniya. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba limefanywa na wengi katika fuqaha na limetajwa katika vitabu mbalimbali. Yoyote yule ambaye kwamba atakuwa anakwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtu akamwambia nifikishie salamu zangu, ni haki ama ni wajibu kwake, ni amana, lazima afikishe ikiwa amepokea amana kama ile. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuja mara kwa mara katika makamu haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfikishia salamu zetu wenyewe na za wale ambao kwamba wametutuma. Innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, alhamdulillahi rabbil alamin.